Mzee Museveni anataka kufanya refineries zijengwe pale pale Uganda kwenye mafuta yake.
Na hapo umezungumzia swala la muhimu. Unaona hii project yetu LNG, lakini pia tuna bomba la LNG linalotoka Uganda linakuja mpaka Tanga. Kwa hiyo tunageuka an energy hub in East Africa.
Ile bomba la mafuta.
Kwa hiyo kuna ya Museveni ya Uganda lakini inapitia Tanzania na tuna ya kwetu. Kwa hiyo tunageuka sisi, we are an energy hub ambayo inatufanya tuwe very strategic.
Nakumbuka mafuta yakitoka Uganda yakaja hapa. Sisi hapa kuna nchi zaidi ya 6 ambazo ni landlocked.
Yes.
Kwa hiyo una uwezo wewe wa kuwa supplier mkubwa kwenye hizo nchi, lakini pia kutengeneza kama ambavyo Warusi walifanya, wametengeneza zile energy pipes ambazo zinapita kwenye nchi nyingi za Ulaya. Na sisi tukatengeneza ili kuukomboa huu ukanda, kwa maana ya nchi zilizopo huu ukanda wetu wa East Africa.
Yes.
Sasa issue ni moja kwamba viongozi wetu wajifunze kuwa na msimamo wa pamoja kama walivyokuwa wazee wetu wakina Kenyatta, Nyerere, walivyokuwa those days, wakina Milton Obote na walivyokuwa na wakina Kwame Nkrumah, wakina Patrice Lumumba, yani sioni hiyo spirit sana sasa hivi ya kutengeneza, yani tunang'ang'ana, tunataka freedom of movement of people, lakini watu wana move, so wafanye nini? Movement ya watu inatakiwa iendane na miundombinu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vizuri tukaanza kwanza, before the movement of the people there should be a movement of infrastructure. Lazima tufanye movement ya reli, energy, kwa sababu ya kwa mfano kama Uganda ana mafuta, sisi tuna LNG, tuna na gesi, tuna capitalize vipi kwenye hizo? Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukatengeneza uchumi wa East Africa na huku SADC kwa kutumia wewe una nini mimi sina, na tunafanyaje ili kuhakikisha kinafika kwangu kwa wepesi, kwa haraka na kinaongeza ajira kila sehemu. Sasa ukisema tu watu wa move, watu wanakuwa skeptical kwa sababu tayari wao wenyewe soko la ajira limezidiwa.
Yani bro,
Ukisema mimi mwenyewe nashindwa kuwahudumia watu wangu, vijana wana kama hivyo wanalalamika kila siku hawana ajira. Hii movement za Gen Z zimekuwa zikichochewa pia na sababu kama hii.
DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255.
DJ Sma.